Shalom, shalom na kusalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Apewe sifa Mwokozi. Namshukuru Bwana kwa rimasidri saila kai. Tunazidi kujifunza kuhusu utakatifu na tunazidi kumsongea Bwana kwa viwango vya juu sana. Na tunazidi kujiandaa kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni, kwa maana ufalme wa mbinguni umefika na haki yake. Na tunajua ya kwamba siku ya Bwana imekaribia, nasi kama maandiko yalivyotabiri, tunazidi kujiandaa kwa ajili ya siku ya Bwana ambayo imefika, ambao ni unyakuo wa wanadamu. Watatengwa watakatifu na wenye dhambi. Kuna wale ambao watabaki kwenye dhiki kuu na kuna wale ambao wataurithi uzima wa milele. Kwa hiyo inalingana na mtu alivyoishi, inalingana na injili ulivyoisikiliza na inalingana na aina ya injili uliohubiriwa. Lakini ninachokijua ni kwamba Mungu ni kweli, naye neno lake ni kweli. Kwa kuwa Mungu ni kweli, yeye huyatenda matendo ya kweli kweli na ahadi zake ni za kweli. Haleluya. Kwa hiyo leo nitafundisha kiutofauti kwanza, kwa sababu kuna swali ambalo kondoo wa Bwana aliuliza ambalo nitalisoma tena. Unyakuo utafanyika kabla mpinga Kristo kutokea ama baada yake kutokea? Sababu nikisoma Wathesalonike wa pili mlango wa pili 1 mpaka 3, 1 mpaka 3. Tafadhali nifafanulie nielewe. Haleluya. Kwa hiyo nimeamua kufafanua somo linalohusu haya ambayo mwanakondoo wa mbinguni ameuliza, ya kwamba je, mpinga Kristo. Nilishawahi kutoa klipu inayozungumzia mpinga Kristo 2037 January date 24. Hiyo ndio siku ambayo ataapishwa. Mpinga Kristo ni wawili, sio kama ambavyo watu wanadhani mpinga Kristo ni mtu namna gani, lakini mpinga Kristo ni watu wawili. Ni masihi wa kishetani ndo mpinga Kristo, kwa jina jingine ni masihi wa kishetani. Na masihi Kristo wa kishetani ni wawili, kama vile Kristo wa Mungu aliye hai ni wawili. Lakini sasa watu hawamjui yule mwingine, lakini wanamjua tu mmoja, ya kwamba kutatokeza na mmoja kwenye dhiki kuu, lakini hawajui kwa kwamba kabla ya dhiki kuu kutatokeza mpingamizi, lakini baada ya dhiki kuu kutatokeza mtu wa kuasi. Kuna watu wawili hapa, kuna mpingamizi na mtu wa kuasi, na watatokeza wakati tofauti. Lakini sasa Mungu alimtuma Kristo Yeshua wa Nazareti, yule maandiko kwenye Waibrania 8 inamsema ni kuhani mkuu mfano wa Melkisedeki. Mungu alitangulia kuhani mkuu kisha akamleta mfalme wa Sayuni. Na sasa shetani ametangulia mfalme alafu atamleta kuhani mkuu. So unaona it is opposite. Maana pia shetani huwa anajisema kuwa ni Mungu, lakini sasa huwa anafanya mambo kinyume na Mungu. Ndio maana Biblia inamuita mtu wa kuasi. Mtu wa kuasi inamaanisha mtu wa kuasi ni tofauti na mpingamizi. Mtu wa kuasi ni mtu anayeujua ukweli na anauasi, anaukataa. Lakini mpingamizi anaweza kuwa hajui ukweli lakini anaupinga tu. Haleluya. Kwa hiyo nasoma hicho kitabu cha Wathesalonike wa pili mlango wa pili mstari wa kwanza. Biblia inasema basi rika dabasi kalamari garinda sai. Haleluya, haleluya. Sikilizeni kimakini, naenda kueleza unabii huu, nanyi mpate kufahamu, akili zenu zifumbuke, nanyi mjue Mungu kiukubwa. Basi ndugu, nakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Kristo Yeshua na kukusanyika kwetu mbele zake. Haleluya. Kwa hiyo dunia haijui jambo kubwa hapa. Hiki kitabu watu wanasoma kwenye namna za usomi, ndio maana wakielewi. Sikiliza, nataka usikilize hii sentensi kimakini sana. Basi ndugu, ndugu ni mtu aliyeokoka, mtu anayeenda kanisani, mtu yote ambaye anaenda kanisani hata hajajawa na roho ama amejawa ni ndugu. Tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Kristo Yeshua na kukusanyika kwetu mbele zake. Kuja kwake Bwana Yeshua ni sentensi ya kwanza, ya pili ni kukusanyika kwetu mbele zake. Haleluya. Kwa hiyo unyakuo ndo kukusanyika kwetu mbele zake. Lakini Biblia inasema kuja kwake Bwana wetu Yeshua kisha kukusanyika mbele zake. Haleluya. Hiyo ina maana kwamba Bwana Yeshua anapaswa kuja kwanza, kisha tukusanyike mbele zake. Nini kinaingia akilini mwako kwa habari za kuja kwake Bwana Yeshua na tena kukusanyika kwetu mbele zake? Inamaanisha Bwana Yeshua anapaswa kurudi tena, kisha tutakusanyika mbele zake. Haleluya. Hii sentensi na maandiko anasema mwana wa Adamu hatarudi tena kuishi katikati ya wanadamu kama mtu, lakini maandiko anasema mtaiona ishara yake mawinguni akishuka kwa utukufu na malaika zake. Haleluya, dresai lakai. Lakini hapo inasema kuja kwake na kukusanyika kwetu mbele zake ndo unyakuo na kuja kwake Bwana wetu Yeshua. Sentensi ya kwanza, maana ya kwanza inamaanisha kwamba Bwana Yeshua atarudi tena mara ya pili. Baada ya kurudi, akisha rudi tutakusanyika mbele zake. Haleluya. Kusanyika mbele zake inamaanisha tutakusanyika mbele zake, inamaanisha Bwana atarudi nasi tutakusanyika mbele zake. Na sasa kwa habari za kurudi na kukusanyika, yaani kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msitishwe kwa roho wala kwa neno. Msifadhaishwe upesi, yaani kwa kuja kwake. Watu walikuwa wanaambia Wathesalonike ya kwamba tayari mwana wa Adamu amesharudi, tayari unyakuo umeshatokea. Lakini hapa Biblia inamaanisha mwana wa Adamu atarudi, atarudi tena mara ya pili. Mwana wa Adamu atatokeza tena mara ya pili, na tena kutakuweko na kusanyika mbele zake. Kukusanyika mbele zake ina maana tutakusanyika kwenye mwana wa Adamu wa mwilini, tutakusanyika mbele zake, na pia inamaanisha tutanyakuliwa. Maana mwana wa Adamu wa pili arudi kuiandaa kanisa, kuifundisha utakatifu, kisha kanisa hili litakusanyika mbele ya kiti cha enzi, mbele za Yeshua aliye hai. Haleluya. Kukusanyika mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msitishwe. Kwa hiyo msifadhaishwe upesi kuiacha nia yenu ya utakatifu na kujiandaa kwa ajili ya unyakuo, wala msitishwe. Mmesikia Biblia hapa imesema msitishwe. Na pia ukienda kwenye Mathayo 24 utasikia ikisema ya kwamba msitishwe. Haleluya. Lakini watu wanaohubiri sana sana habari za siku za mwisho huwatisha watu na kuwafundisha uongo. Ndio maana Paulo anasema msitishwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Siku ya Bwana ni unyakuo. Kujua unyakuo unakuja, lazima Kristo atokeze, aiandae kanisa, kisha kanisa iwe tayari kunyakuliwa, kisha kanisa itanyakuliwa. Lakini pasipo Kristo kutokeza, sasa kwa sababu wahubiri ni tamaa zao. Haleluya. Ni tamaa zao, wameshindwa kutambua kwamba Kristo anapaswa kurudi mara ya pili, kisha ndo unyakuo utokee. Wao wanahubiri tu unyakuo, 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 hata mtu hajaandaliwa hata mmoja. Haleluya. Mungu hayupo hivyo. Haleluya. Hata Mathayo 24 mstari wa 3, maandiko yanasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa ni lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yeshua akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Jambo la kwanza ni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita, matetesi ya vita, angalieni msitishwe. Umesikia? Angalieni msitishwe. Msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa hiyo kama Biblia inasema msitishwe, lakini watu wanawatisha kwa roho. Asema Bwana majeshi, nimerudi, nimefika. For what? Bwana wa kweli hutuandaa kumpokea. Bwana wa uongo hututisha kwamba amefika. Haleluya, glory masi. Hao ni watu ambao hawaelewi unabii, lakini wameukurupukia, wamekurupuka. Lakini unabii unasema msitishwe kwa roho wala kwa neno. Neno ni maandiko. Mtu asikuje na maandiko, kuna matetemeko ya vita nini na nini. Si mmeona wa watu wanahubiri kuna matetemeko ya vita, muonapo dalili ya vita, ufalme na ufalme, mwisho umefika. Lakini wanaruka kumaanisha maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Mbona wanaruka hapo? Hayana budi kwa sababu hayo mambo yote ni mwanzo wa utungu. Utungu wa yule mwanamke wa Ufunuo 12 kujifungua mtoto, mtoto wa kifalme, Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, ambao Ufunuo 19 pia inamueleza kwamba nalimuona mwana wa damu upanga ukitoka kinywani mwake akiwa kwenye farasi, akifanya vita na mataifa. Akifanya vita na mataifa ni akifanya vita na mifumo ya kimataifa na mifumo michafu ya dunia. Anasema yule mtu wa kuasi, sikiliza, mtu yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuwa kwanza ule ukengeufu. Ndio maana hapa akawaambia msidanganyike, mtu asiwadanganye. Wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo. Umesikia hiyo sentensi? Wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo. Yaani watumishi wengi watainuka wakisema tunamtumikia Yesu wa Nazareti. Yesu ndiye Kristo. Yule aliyezaliwa Nazareti ni Kristo. Wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo. Haleluya. Sikiliza hapa. Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Umesikia? Wengi watasema tunamtumikia Yesu wa Nazareti, tunamtumikia, lakini watadanganya wengi. Alafu sikiliza, nikikwambia ni mwanzo wa utungu, na watu wanaweza shangaa utungu wa yule mwanamke, kwa sababu yule mwanamke anapaswa yani kanisa la mwisho linapaswa kumtoa Kristo. Ndio maana hapa maandiko yanasema kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, 7, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Nimewaambia utungu ni yule mwanamke wa Ufunuo 12 anapaswa, yani utungu ni kanisa la mwisho. Hayo ndiyo mwanzo wa utungu, yani wa kuumwa kwa kanisa la mwisho linafananishwa na mwanamke ambaye anataka kujifungua ili Kristo wa mataifa atokeze. Ndio mwanzo wa utungu. Ndio maana makanisa yanayumba. Haleluya. Ndio mwanzo wa utungu. Kwa hiyo dalili ya vita, matetemeko ya nchi, mafuriko na nini, sio kwamba ni mwisho wa dunia. Hiyo yanaonyesha ni mwanzo wa utungu. Biblia imesema ni mwanzo wa utungu. Wahubiri wanasema ni mwisho wa dunia. Nani wa kweli hapa? Si Biblia imesema mkiona hayo yote hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado, ule mwisho bado. Msitishwe. Walio wa Roho Mtakatifu msitishwe. Ule mwisho bado, hayana budi kutukia. Lakini wahubiri wanatuambia hayo ndio siku ya mwisho. Hapana, hayo yanamaanisha Kristo anataka kutokeza. Hayo yanamaanisha Masihi wa mataifa anataka kutokeza, Bwana Yeshua. Ndio maandiko yanasema kwa basi ndugu, tunawasihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yeshua Lazima Yeshua aje kwanza, aandae kanisa, alitakase, kisha kuwekwa na kusanyika mbele zake, kukusanyika mbele za Bwana Yeshua tena. Yaani Yeshua wa mataifa anakuja kukusanya kanisa, kulitakasa na kulifundisha habari njema na kulifanya liwe takatifu, kisha linakuwa tayari kumlaki yule Bwana Yeshua wa Nazareth, maana yule atakuja na mawingu, lakini akija huyu atakuwa hayupo pia, amepanda juu. Haleluya! Yaani Kristo mmoja akiwa duniani, mwingine yupo katika Sayuni. Sikiliza maandiko yanavyosema hapa. Mtu yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuwa kwanza ule ukengeufu akafunuliwa. Hapo sasa akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Sikiliza haya maandiko hapa vizuri. Inasema haiji usipokuja ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi. Mtu wa kuasi, mwana, ikamwelezea mtu wa kuasi ni nani? Mwana wa uharibifu. Kwa hiyo hapa maandiko anasema mpinga Kristo ni wawili, yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, alafu kuna yule mpingamizi ajinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu. Kuna mtu wa kuasi na kuna yule mpingamizi. Yule mpingamizi na mtu wa kuasi ni tofauti. Mtu wa kuasi ni mtu mwenye dhambi ambaye matendo yake ni dhambi, na mpingamizi ni yule anayeipinga injili ya kweli, anayeupinga utakatifu wa Mungu, ndo mpingamizi. Ni watu wawili, kuna yule mpingamizi na yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Kama Mungu alivyo na Kristo wawili, ndivyo shetani alivyo na Kristo wawili. Kwa hiyo maandiko yanazidi kusema kwamba, je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi naliwaambieni hayo, na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Yule ni mmoja, lakini umeona hapa imesema yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, tena ikasema yule mpingamizi. Nne. Kuna yule mtu wa kuasi na kuna yule mpingamizi, lakini hapa imesema sasa linalozuia unyakuo usitokee mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Yule ni mmoja, yaani yule mpingamizi, yule mtu wa kuasi afunuliwe, kisha unyakuo utatokea baada ya Kristo wa shetani, Masihi wa kishetani, mpinga Kristo wa kwanza kutokeza. Nao ni Umoja wa Mataifa ndo unampika vizuri. United Nation itatoa sasa mfalme wa wafalme. Nimekwambia Mungu alianza na kuhani mkuu Yeshua wa Nazareth. Warumi nasema kuhani mfano wa Melkisedeki, na akamfuatisha mfalme, uzao wa kifalme ambao ni mfalme wa Sayuni. Naye shetani ameanza na mfalme wake wa kuzimu, kisha atamuongeza kuhani mkuu wa mashetani. Umeona ni opposite. Kwa hiyo sasa hapa inasema yule afunuliwe. Kuna mmoja atakayefunuliwa, nami namjua ni kuhani mkuu, sio kuhani mkuu. Kuhani mkuu ni wakati wa dhiki kuu. Tunatoka hapa na kupeleka Ufunuo 11, 13 mstari wa 11. Tunajua kwamba atafunuliwaje na tabia zake ni gani. Kwa hiyo huyu wa 2037 ni yule mtu wa kuasi. Ni mtu wa dhambi tu, yani dhambi tu zinasambazwa katikati ya wanadamu na mifumo ya kuwafanya wanadamu wawe wenye dhambi sana. Ndio maana mnaona Marekani na Umoja wa Mataifa wanatuletea kama sex education, wanatufundishia watoto tabia mbaya shuleni, yani wanaleta ushoga. So mwana wanaleta ushoga, wataleta sasa unaruhusiwa mtu kubadilisha jinsia yake akiwa mwanamke akawe mwanamume, mwanamume akawe mwanamke. Umeona hiyo uharibifu, kuasi huko kuasi. Kuasi ni kwamba Mungu alimweka Adamu akamuoe Hawa, lakini sasa Yule mpinga Kristo na mfumo yake analeta Adamu amoe Adamu, Hawa amoe Hawa. Ndio maana mnaona le LGBTQ inazidi kusambaa sana, ni kwa sababu ya yule mtu wa kuasi, ni hiyo roho yake inatenda kazi. It is welcoming spirit. This spirit is welcoming the first Antichrist. Ndio maana akasema yule apate kufunuliwa wakati wake, maana ile siri ya kuasi, sikiliza, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Ile siri ya kuasi, yani ile roho ya uasi, spirit of Jezebel, roho ya ushetani, roho ya usherati, roho ya ushoga, hizi uchafu wa dunia huu unaletwa na mpinga Kristo wa kwanza huyu. Maana usafi wa dunia na utakatifu utaletwa na Yeshua Kristo wa mataifa, na pia uchafu wa dunia na uchafu kweli kweli utaletwa na Kristo mfalme wa shetani, masihi wa kishetani. Yaani wakati wa mahubiri yangu nitahubiri akiwepo bado kuna masihi huyo ametokeza, lakini kwa sababu yupo amzuiaye, naye ndiye ahubirie. Roho Mtakatifu tayari bado yupo duniani, ndiye anayezuia huo uchafu usiwe wenye hali ya juu kama Sodoma na Gomora. Lakini Roho Mtakatifu ataondoka baada ya dhiki kuu. Roho Mtakatifu hata kabla ya dhiki kuu, Roho Mtakatifu ataondoka. Maana Roho Mtakatifu sasa ana umbile la kibinadamu na ataondoka. Akishaondoka ndo sasa hiyo roho itaanza kutenda kazi kwa nguvu nyingi, maana hakuna atakayeizuia. Lakini ndio maana sikiliza, ndio maana pale kwenye Ufunuo ikasema baada ya yule, Ufunuo 12 pia inalingana na hapa, baada ya yule mwanamke kujifungua yule mtoto, joka lilitaka kummeza. Joka ni Umoja wa Mataifa, ilitaka kummeza, lakini yule mtoto akatwaliwa mbele ya kiti cha enzi. Lile joka likageuka kwa ghadhabu, likarudi kwa yule mwanamke. Mwanamke akachukuliwa akapelekwa jangwani kulishwa huko, huko ndo paradiso. Mwanamke akatwaliwa paradiso kukaa huko. Mwanamke ni kanisa la siku za mwisho. Haleluya! Maana hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yeshua atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo. Kwa hiyo tena huyu ni wa pili. Yule wa kwanza, yule mtu wa kuasi atakuja kabla ya dhiki kuu. Nikisha toka tu kuna kuja na udanganyifu, kutatokea masihi wa mashetani. Sasa ndo kuhani mkuu wa kishetani. Sasa anatoa Kristo wa pili wa shetani, na huyo Kristo wa pili wa shetani atatoa kwenye tribe ya Dan, the tribe of Dan. Ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo 10:40 na ngapi? 49 mstari wa 17. Mwanzo 49 mstari wa 17 utapata inakuambia jambo fulani kuhusu huyo Masihi. 49 iko 49 mstari wa 17. Ndio hii inasema Dani, sikiliza, Dani atahukumu watu wake kama moja ya makabila hapa 17, makabila ya Israeli. Dani atakuwa nyoka barabarani, bafe katika njia, aumaye visigino vya farasi, hata apandaye ataanguka chali. Apandaye atafanya nini? Ataanguka chali. Dan will be an adder in the path of salvation that bite the horse of a hill. Namaanisha huyo Masihi atakuwa an adder. An adder is an old venomous snake. Ni nyoka mwenye kufisha, mwenye sumu kali. Dani atatoa Masihi mfano wa nyoka aliyetokeza Eden, na atasema mimi ni Yesu aliyekuja mara ya pili, na mimi Nimekuja mara ya pili, atakuwa Israeli. Si mnaona mara ya kwanza nilizaliwa Nazareti, mara ya pili tena nimezaliwa, na ataanza kuwafundisha uongo mpaka mtachukua chapa. Ndio maana ni vizuri uwe makini, usikose unyakuo ambao umefika. Sikiliza hapa, Ufunuo 11, Ufunuo 13 mstari wa 11. Nadhani ni ndefu, ukisoma kwanza huyo chui na huyo mnyama huyo chui anayeitwa pia joka, huyo ni mpinga Kristo wa kwanza, ni chui kabisa. Sijafika kufundisha kitabu cha Ufunuo, ndio maana nagusa gusa. Mpinga Kristo wa kwanza ni huyu chui, mpinga Kristo wa pili ndo huyu. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo. Danieli anasema nilimuona mwana kondoo amesimama karibu na mto. Danieli 8:1. Alikuwa na pembe mbili. Hapa sikiliza, aliona mfano wa mwana kondoo aka mwenye pembe mbili, akanena kama joka, akanena kama joka. Inamaanisha joka lina ulimi mbili mbele zake, linajua utakatifu, linajua dhambi. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye atakuwa anacheza sana na akili za wanadamu. Atakuwa anakuambia uwe mtakatifu, anakuambia unaweza kuipokea chapa tu. Waruhusuni mashoga, maana Mungu ni upendo, maana pia Mungu aliwasamehe dhambi. Ruhusuni, muwaruhusu mashoga kanisani, Mungu atawarekebisha na kuwasamehe. Na unajua shoga akiwepo karibu nanyi katikati yenu, hiyo roho ya ushoga inazidi kusambaa. Kwa hiyo mashoga si wameingia makanisani, hiyo ndio mahubiri yake atakuwa. Atakwambia Mungu anatazama roho. Maandiko inasema nini? Mwili ni dhaifu, roho i radhi. Mungu anaangalia roho ya mtu. Mungu haangalii mwili. Maandiko imesema mwili haufai kitu, bali amini nawaambieni, maneno niwaambiayo ni roho na ni uzima. Haleluya. Maneno niwaambiayo ni roho na ni uzima. Mwili haufai kitu. Anakuambia mwili unaweza tu ukajitatuu mwilini. Mungu anaangalia roho yako. Unaweza ukanyoa denge, Mungu anaangalia. Hiyo ndio mahubiri itakuweko. Yaani you will have free style worship. Anasema tusiwafukuze wenye dhambi kanisani, maana wanakuja kubadilika. Mungu anawanyeshea mvua wenye dhambi na watakatifu. Kwa hiyo pia sisi tuwe kama Mungu, tusibaguane. Wenye dhambi wanavamia kanisani, wanaambukiza kila mtu dhambi. Yaani kanisa litakuwa hivyo. Anakuja na kuambia kwamba anawaambia tu, yani atakuwa anawafundisha mafundisho ya mashetani. Ni nyoka kwa sababu anajua nuru na giza, kwa hiyo amevichanganya, lakini giza likaimeza nuru. Anawafundisha giza, anakuambia tiwa tu chapa, kubali utiwe chapa, kwa sababu Mungu anaangalia roho, sio mwili. Mimi naangalia roho, sio mwili, na anatenda miujiza. Ndio maana nawashauri msimpime Mungu kutumia miracle. Mungu anatenda miracle kubwa, lakini msimpime kutumia miracle teachings. Akipana, ndio maana Waisraeli walisema hajapata mtu mwenye hekima kama huyu katika Israeli. Maana waliona teachings wakajua huyu ni Mungu. Sikiliza. Alikuwa na pembe mbili, akanena kama joka, naye atumia uwezo wake wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya mnyama wa kwanza, huyu ni wa pili. Yaani anatumia ule uwezo, uwezo ni utendakazi wa mpinga Kristo wa kwanza ambaye ni Prince William kutoka London, kwenye familia ya Malkia Elizabeth. Baba yake sasa hivi ndiye anatawala King Charles, lakini watu wazungu wanaotafuta utafiti, Mungu hafanyiwi utafiti. Mungu anaombwa aseme mambo yakoaje. Ametafuta kwamba King Charles ndo mfalme. Hapana, mpinga Kristo anaitwa Prince William. Sasa hivi ni Prince of Wales, lakini 2037 atakuwa King of England. Akishakuwa King of England, Umoja wa Mataifa na kila kitu kitampa kuwa mtawala wa dunia nzima, Maana yeye atakuwa utendakazi wa shetani, ni masihi wa kishetani. Unasema naye afanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Jeraha la upanga, nenda kasome Ufunuo 19, utapata ule upanga wa kinywa cha Masihi ndio kilimdhuru huyu. Ule upanga ambao Kristo alikuja kufanya vita na mataifa ndio ulimdhuru huyu mnyama. Huyu mnyama pembe yake moja ni Marekani. Nitaenda kuhubiri Marekani nikisha maliza injili, mwisho mwisho wa injili yangu kabla kutimiza unabii, nitaenda kuhubiri Marekani. Lakini Ufunuo 8 na Ufunuo 9 vitatimia Marekani. Yaani lazima dunia itahukumiwa kwa mapigo ambayo mimi nitayaamuru kuwajulisha wanadamu, nimekuweko pamoja nanyi, mmenidhihaki, mmeikataa kweli. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu sana kuwepo kwa mtu ambaye hajatiwa chapa ya mwana kondoo. Haleluya. Nasema kwamba huyu joka akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42, akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake, jina la Yeshua. Atasema we know Jesus na maskani yake, nao wakao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu. Watakatifu wanaishi duniani kabla ya unyakuo, ndio kuna watakatifu. Akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Inamaanisha yule ambaye jina lake halijaandikwa, inamaanisha yule ambaye hajajazwa na Roho Mtakatifu atasujudu huyo mnyama. Sio kwamba jina lako inaandikwa hivi, yule ambaye hajajazwa na Roho Mtakatifu atasujudu huyo mnyama. Maana pasipo, nasema sio kwa nguvu wala uweza, bali ni kwa Roho wa Bwana, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo kuna mpinga Kristo wawili, lakini mmoja atatokeza kabla ya dhiki kuu, mwingine baada ya dhiki kuu. Haleluya. Hivyo ndo itakuwa ndo neema ya kimapepo inafanya kazi. Lakini sasa wale ambao watakuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu ndio watabahatika, kwa sababu mnyama wa kwanza atazuiliwa kuichafua dunia sana kwa sababu ya Kristo kuwepo. Kristo atautoa ufalme wa duniani, ahubiri, akishamaliza kuhubiri atauacha ufalme huo. Sasa huyo mnyama atatenda atakavyo. Na ukiona pembe moja ya huyo mnyama ilikuwa imeumizwa ni Marekani, kwa sababu Kristo atakapoenda kuhubiri Marekani, Marekani watapinga sana Injili na watatumia namna zozote na kila namna ya kumuua. Lakini Kristo ana uwezo kupita fahamu za wanadamu. Kristo aweza kushusha moto kutoka mbinguni. Na pia Kristo huyo huyo tu ataamuru hata maji kugeuka kuwa damu. Na Kristo huyo atafanya ishara zilizoandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo 9 na Ufunuo 8. Hiyo ni siri ambayo Mungu ataifanya. Na hayo mapigo yatafanyika baada ya Injili tu. Kristo atawaambieni kwamba nimemaliza Injili, naenda Marekani, nitazidi kurevive the nation of America by force, by power. Baada ya kurevive, now I'll have to show the world that indeed God in flesh lives. Na haya mapigo ya Ufunuo, ningependa uende usome Ufunuo 8 na Ufunuo 9. Yaani soma tu utakakoelewa, kwa sababu kuna wakati pia nitafunza Ufunuo moja baada ya nyingine. Hayo mapigo yatamkuta kila mtu ambaye hajajazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maana yake ni nini? Unabii nilioutoa ni wa kweli, na wewe unabii utatimia ukiwa hai. Nadhani nimemjibu, kwa sababu Wathesalonike iko wazi ya kwamba kuna mmoja ni yule Mtu wa kuasi na kuna yule mpingamizi. Nimekueleza yule mpingamizi ni masihi wa kishetani, ni nabii sasa, nabii wa uongo ambaye atashusha moto ulioandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo. Lakini huyu wa kwanza hatakuwa nabii, atafanya tu dhambi ijae duniani, yaani atauchafua tu ulimwengu kwa misimamo. Yaani Umoja wa Mataifa utasema kila taifa lazima ushoga ukubalike, lazima mfundishe watu kuavya mimba, lazima mfundishe watoto lazima watoto wakuwe washerati, yaani lazima uchafu wa kila namna uwepo. Haleluya! Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ya hayo yote, licha kuwepo yote, Mungu ana kanisa takatifu ambalo litaelekea Sayuni. Lakini mnapaswa kumwamini yeye ambaye Baba ampeleka katikati yenu ili awe mkombozi wenu. Huyo mkombozi ukimfuata atakukomboa, lakini ukimkataa hawezi kukukomboa. Mkombozi anafuatwa kwa imani na kuyasadiki maneno yake ambaye anayahubiri. Maana maneno yake anayahubiri ni yake yeye aliyempeleka, kwa habari za hukumu, kwa hukumu walio hai na walio wafu. Kwa kuwa Bwana Mungu anaishi milele, nao wote watakaomwamini Mungu na kumtegemea wataishi milele. Kwa hiyo maandiko yamewaonya kwamba wengi watakuja wanaambia nimeitwa na Yesu, ninamhubiri Yesu Kristo, lakini wanasema uongo, kama manabii wa uongo ambao wamejaa humu ndani ndani humu, wamejaa kwenye kila taifa, kuna kuasi. Lakini sasa jipe moyo, hiyo ni mmoja wa Paulo anaita ile siri ya mpinga Kristo inazidi kutenda kazi, yaani ile roho asema, roho asema waziwazi, Timotheo 4:1, Timotheo wa kwanza, Roho Mtakatifu anasema waziwazi, na itakuwa siku za mwisho wengi watajitenga na imani ya kweli, wakiwakataza watu wasioe na kuoleka, au ni Catholic, wakikataza watu wasikule, au ni SDA, wakikataza watu wasikule, usikule hiki, usifanye, wasikule, au ni SDA, na wakiwafuata mafundisho ya upotovu, kila upepo wa uongo, uvumi wa uongo. Hao ni sasa hao manabii wa uongo, akina Ezekiel, akina Awori, akina Mwamposa, akina Jodevu, akina Ng'ang'a, hawa wote wahubiri wa uongo, hawa wa anointing oil, hawa wote, hiyo ndio upepo wa dunia. Ndio maana Biblia inakusema wale wasiopenda kweli ya Bwana Mungu aliye hai, yaani wale wasioshikamana na maandiko ya kweli watapotea. Wawe kanisani, wawe ni waombaji sana, watapotea. Maana Mungu anaishi katika maandiko yake. Ukiyashika yakikaa ndani yako, Mungu yuko ndani yako. Haleluya! Lazima uwe na uokovu individual, lazima uwe full complete, full packaged. Lazima uwe packet ambayo uko kamilifu, yani uwe mkamilifu, yani umekamilika. Biblia inasema sikukuja kuitangua torati bali kuitimiliza ama kuikamilisha, yaani mpate kubatizwa kwa moto na Roho Mtakatifu, yaani mpate kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu na mpate kufundishwa neno la kweli, ndio mtaokoka. Ndio maana Biblia hakuna kitu ambacho inasisitiza sana kuliko kuishika kweli ya Mungu. Kweli haishikwi na kukramu. Muombe Mungu sana, kweli unaisikia. Na tena msiwe wepesi wa kuyumbishwa na mahubiri. Mahubiri yanaharibu uwepo, yanachafua. Mahubiri ya kila namna. Mahubiri ya Mungu yana lengo la uokovu. Haleluya. Mahubiri ya Mungu ni ya utakaso. Reba seka la babasia. Ridresa ila drisa masi. Dresa drisa. Ridresa ila drise. Kwa hiyo wewe unapaswa kupima, ninataka kwenda mbinguni. Ndiyo, Kristo ni zao la ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo zao la uzima linazaa zao la uzima. Ndio maana sijahubiri chochote kinachohusika na dunia, maana duniani sio kwetu, sisi ni wasafiri, tunapita tu.
Dunia kwenye Biblia inaitwa njia, maana ni njia ya kila mtu. Maana hata utakapotoka ndani ya mwili wako wa damu na nyama, utahisi ni kama ulikuwa ndotoni, ulikuwa ndotoni, maana hutavikumbuka vya dunia, vyote vitakoma, kila kitu kitakoma, kila kitu kitapita, kila kitu ambacho Biblia imesema dunia ya sasa na mbingu za sasa zimewekwa akiba kwa kuteketezwa kwa moto na wote watendao maasi. Maasi ni nini? Ni dhambi. Na umesikia yule mtu wa kuasi, mtu wa dhambi, ndio maana roho ya dhambi, ndio maana dunia inaendelea kuchafuka tu, inaendelea kuchafuka, inaendelea kuchafuka, ni kwa sababu ya yule mtu wa kuasi. Lakini kuna yule mpingamizi ambaye ni masihi wa kipepo, sasa ni ndo nabii. Huyu mwingine Prince William sio nabii, ni mtawala wa kipepo ambaye utendakazi wake ni mfano wa shetani. Inamaanisha utendakazi wake ni dhambi tupu, ni dhambi tupu. Lakini kuna yule ambaye utendakazi wake ni shetani mzima mzima. Kristo ni mtu ambaye, yani hizi roho mbili, Mungu na shetani. Mungu akivaa mwili huwa anajiekea jina Kristo. Yaani Kristo ni Mungu aliyechangamana na damu na nyama. Maana Biblia inasema Mungu ni roho, Mungu sio damu na nyama. Kwa hiyo Mungu akichangamana na damu na nyama anajiita Kristo mwana wa Mungu. Lakini akistep out of the flesh, he is a spirit. Pia shetani ni hivyo. Shetani akichangamana, shetani ni roho. Akichangamana na damu na nyama huwa anajiita Kristo. Lakini utendakazi wake ni dhambi. Lakini utendakazi wa Mungu ni utakatifu. Utakatifu ni nini? Ni kila kitu kizuri unachokijua ukitende. Lakini iko kitu kiwe kwenye Biblia. Mtu anadhani kwamba nikimpa yatima chakula ndio nimetenda wema. Never. Never. Wazungu ma-atheist wanaomkashifu Mungu na kumtusi kila siku wanawalisha mayatima kukuliko. Wasanii wa nyimbo za kidunia wanawalisha mayatima, wanawapa mabilioni. Kwa hiyo humtishi Mungu kwa hilo. Mungu anataka mioyo iliyobondeka. Sitaki zaka bali nataka rehema, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo nakushaurije, ipende Biblia sana kama jinsi unavyojipenda. Jipende na ukaipenda Biblia, utakuwa sawa. Kwenye wokovu lazima tujipende. Ukijichukia utauchukia wokovu wako. Haleluya. Maana mtu atasema mimi ni udongo tu, mimi ni wakupita tu. Hapana, wakupita huyu ndo anaishi. Sasa hivi apiti, anaishi. Kwa hiyo lazima aishi na lazima pia ajue anapita. Yaani kitu ambacho Mungu hakutaka, alitaka ukae ukijua kwamba dunia tunapita, dunia ina mwisho. Haleluya. Na alitaka ukae mapenzi yake. Mapenzi, mwana wa Adamu akasema mimi ninacho chakula ambacho ninyi hamkijui, niyatende mapenzi ya Baba. Kama niyatende mapenzi ya Baba, na ninyi pia ninyi mnapaswa kuyatenda mapenzi ya mwana wa Adamu ambaye ndio Baba katika mwili. Mnapaswa kuyatenda mapenzi ya Baba ni utakatifu. Utakatifu utaupata kwenye Biblia. Haleluya. Kwenye mahubiri utapata utakatifu. Kwa hiyo nimekueleza, jiandae kwamba usafishe roho yako, ujazwe na Roho Mtakatifu. Mpinga Kristo akitokeza, atatokeza na ajenda moja. Ndio maana kuna Vision 2030 has a secret agenda behind it. Hii Vision 2030 ina mambo mengi sana ndani yake, ikiwemo lazima dunia ushoga ukuwe umekubalika dunia nzima, lazima makanisa yawe yanaongozwa na nguvu za manabii wa uongo yote, na lazima kuzimwe na injili yoyote ya utakatifu izimwe. Aidha huyo nabii atekwe, apigwe na shetani mpaka ashindwe, kama ni nabii njaa njaa, mganga njaa, ama yuko 50 kwa Mungu, huyo atapigwa na kushindwa. Lakini kama yuko na Mungu, serikali itamwangaisha mpaka imzime. Haleluya! Ndio maana kama kikosi kazi Yaani ajenda hiyo ipo kwamba Mungu asiwepo, kwa sababu kuwepo kwa chembe yoyote ya mtu wa Mungu, kwa chembe ya Mungu yoyote duniani inazuia hiyo dhambi. Chembe moja ni hatari, kachembe tu kapunje ni hatari. Ndio maana wanajaribu kuzima kila injili. Ndio maana Mungu hangeamua kumpeleka mwana wake wa pekee Kristo wa mataifa, Bwana Yeshua, duniani wakati huu, na nashuhudia kwamba imani ingekuwepo hata moja. Lakini kwa kuwa chuma inakutana na chuma, ndipo Mungu akaamua kwamba ataitunza imani mwenyewe. Ndio maana Biblia inasema wale majemedari wawili wasimamao upande wa kanisa na kulitetea kanisa. Haleluya, Isa Masihi. Kwa hiyo jipe moyo, mfurahie Mungu, muamini Mungu, kaa na Mungu, sema na Mungu kwa faragha. Haleluya. God is always in you. Kama unasikiliza mahubiri ukayatenda, Mungu anakaa ndani yako. Ni wewe kuwa na imani kwa yale maandiko unayoyajua, ukiyaamini yataanza kutenda kazi ndani yako. Ukiyaamini. Watu wengi mmejawa na maandiko, lakini maandiko hayo hamuyaamini, mmeyashika tu. Ndio maana yanakosa kuwa na maana ndani ya maisha yenu. Lakini yakiwajaa, mkiyaamini, utaona yakitokeza na maana kubwa na uwezo wa kimungu. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo mpate kubarikiwa, Bwana awe pamoja nanyi. Asanteni sana, mpate kubarikiwa.